KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Wadhamini watoto wadogo kwa kuweza kujitolea na kuweza kuharibu pesa zao ili kuwafurahisha jamii ya wakimbizi. Asante sana watoto wadogo kwa kazi kubwa mnaenda kuifanya. Mungu awabariki sana. Hakika msikomee hapa, tunawatamani kwa wakati mwingine, njooni ili tukafanye kazi ili jamii ya wakimbizi iendelee kuwafurahia na kuwa pamoja kwa kile mnachokifanya kwa ajili yetu. Lakini pia tushukuru vilabu shiriki, tukianzia wadhamini walioko nchi ya tatu kusapoti vilabu vyetu, pamoja na viongozi wa vilabu hapa kambi ya Nyarugusu, pamoja na walimu wataalamu kwa kukuza vipaji vya wachezaji, pia madakta, pia wachezaji kwa ujumla, bila kusahau mashabiki, wadau wa soka kambi na nje ya kambi. Mungu awabariki sana kusapoti mpira huu uendelee kuboreka na kuonekana ni bora kwenye anga hii ya Tanzania. Kwa hiyo msijidharau, tuko vizuri kwenye mpira wa kambi kwa sasa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Nachoomba wadau, washabiki, tuwe wavumilivu na tukubali matokeo. Lakini wacha pia tuendelee kushukuru shirikisho la mpira wa miguu kambi ya Nyarugusu Afren, pamoja na bodi kuu ya michezo, pamoja na shirika la IRC wanaotusaidia kwa moja mbili tatu ili kuwezesha shughuli hizi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Lakini ikumbukwe kuwa shirikisho la mpira wa miguu ni jipya kwa sasa. Nitaomba ikiwa wako karibu basi kwa dakika moja wapite hapa haraka, na niombe Dekambi pamoja na Dizon karibu, ili tujaribu kuwasa wa jamii wa kusubiria hizi tukio kuanza. Karibu tujaribu kufanya hiki. Lakini tushukuru waamuzi wetu kwa kazi kubwa, mapigwa na jua, mvua, tope. Mungu awabariki sana. Lakini mchezo wa leo tutende haki. Lazima zile sheria 17 tuzifanyie kazi. Mshindi apatikane kwa nguvu zake na utaalamu wa mwalimu wake. Kwa hiyo tunaomba Dezone, karibu, wewe ndio una mamlaka ya kuweza, wadhamini sijawaona hawajafika. Wewe una mamlaka ya kuweza kumkaribisha Dekambi, labda tuwase mawili matatu.
Nyarugusu oye! Niwe na nafasi nzuri sana ya kushukuru na kupongeza wote kwa njia moja au nyingine tunaendelea kusapoti mpira wetu. Nina kazi moja ya kumkaribisha mwenyekiti wa kambi. Karibu mzee kwa ajili ya kuasa watu wako. Asante.
Niweze kusema kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo kwenda kumaliza finale ya leo, kwa kuwa ilikuwa imesimama kwa muda kidogo, lakini Mwenyezi Mungu aliamua hadi ifike timati. Na niende kuhamasa wahudhuriaji pamoja na mashabiki ya kwamba panapocheza watu wawili au panapogombania watu wawili lazima mshindi apate kupatikana. Na wakati anapopatikana, ninyi mashabiki muwe pale kwa kutazama na kuona nani ambaye aliyechukua kikombe chake. Tusiwe wa kwanza kwa kuleta vurugu, na humu ndani wamecheza vizuri. Kwa hiyo niombe tutazame mpira wetu vizuri mwanzo hadi mwisho, ili tuangalie nini kilichoandaliwa kwa Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye ataenda kupata kikombe cha leo. Basi mimi sina zaidi, niwatakie utazamaji mema na tuwe wastaarabu na tuwe wapole, ila kila mmoja amwombe Mwenyezi Mungu nani ata
Ya mwenyekiti wa kambi, niwe na nafasi ya shukurani. Kwanza nianze na shukurani kwa media zetu ambazo kwa njia moja au nyingine unaweza usione mchango wake, lakini mchango wake kwenye soka ya kambi ni mkubwa sana. Waandishi wa habari na online TV ni washukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya. Lakini pia nitoe shukrani zangu kwa shirikisho la mpira Afrec. Ni kweli kwa kipindi chote ndani ya ligi wamekuwa wavumilivu sana, ya kwamba waliitwa majina yote, lakini mwisho wa siku wameyapambania yale ambayo leo tunaenda kuona matokeo. Mungu awabariki sana. Zaidi ya hiyo, nishukuru jamii nzima ya Nyarugusu kwa uvumilivu, ustahimilivu, utiifu na unyenyekevu ambao mmeuonyesha. Kiukweli soka la kambi limepanda, kwa sababu nafikiri tusingekuwa hivi leo, lakini niwashukuru wote, na mwisho wa siku nakuja kushukuru vilabu viwili.
Kama alivyokusami ndi president wabo acha chumana nekwa.
Shirikisho ameshukuru vyote, lakini mimi nishukuru vilabu viwili ambavyo pambana mpaka leo wametukusanya hapa.
Wake charge. Watoto wadogo vile.
Naamini walimu huko wamefanya kazi yao, walimu wamefanya kazi yao, lakini viongozi wameshafanya kazi yao, lakini pia jamii za vijiji zimefanya kazi yao. Kilichopo ni tuone nani anaibuka mshindi. Nifike hatua ya kusema kwa sauti kubwa kulaani vitendo visivyokuwa vya kimichezo ambavyo fainali ya ligi daraja la pili ilipofika tamati yalitokea mengi ambayo yasingeturuhusu leo kuwepo. Niombe ustaarabu, niombe utu na niombe uaminifu wa kimichezo. Nawapongeza na niwakaribishe kwenye mchezo wa leo mpate kuutazama. Mimi na ninyi tuwe watazamaji tu, mengine marefa wawe waaminifu, waadilifu kwa ajili ya kuziheshimu sheria 17 za mpira wa miguu. Asante sana na kazi njema.
Yes, tushukuru sana. Naona muda unaenda sana, lakini kamati mpya ningeomba msimame kwa dakika moja tafadhali. Mbona kama mnaitwa mnazubaa? Kuna nini? Au mnajisikia aibu? Hawapo. Haya, sawa, tunaruhusu na tunafungua kabisa kwamba mambo yaendelee kama kawaida. Asante sana.
Yes, makofi jameni, makofi. Lakini pia tunawaleta sasa. Tunawaleta sasa mguu mmoja mmoja tu wadhamini. Wadhamini wetu karibuni sana uwanjani. Karibuni sana uwanjani. Mabosi sasa wanawasili. Mabosi wanawasili wakiwa na zile suti ambazo kutoka Marekani sasa. Bodyguard 27 hivi. Wanawasili uwanjani. Bila woga, uwanja unawaangalia. Uwanja unatabasamu. Uwanja unapata burudani. Wanarelax kweli kweli. Maboss zinapigwa simu kwa Donald Trump wakiwa wanakuja na mguu mmoja wa hela, mwingine wa shilingi. Wanampaka kile kibegi cha hela, wanacho kibegi cha hela, wakiongoza na Rene Dangote. Mtu kazi jameni, anapepea hata kumkubali. Mabosi wetu hawa, watoto wadogo, ni watoto wadogo jina tu, lakini wana mambo ya hatari sana. Wana bodyguard 12 hivi, wana bodyguard jamani. Makofi kwa wadhamini, makofi kwao jamani. Karibu sana, karibu sana London. Yes, karibu sana.
Baada ya mabosi kuwasili sasa, hatuna muda wa kupoteza, tunawapa moja kwa moja neno la ufunguzi kwa ajili ya kuhakikisha tunamaliza kama tulivyoanza. Tulipoanzia ndipo hapa hapa tunatamatishia show ya watoto wadogo championship. Karibu sana kiongozi.
Michezo, michezo, amani. Ya, nafikiri kabla sijaongea chochote ningetaka kutambua uwepo wa bodi ya wenyekiti wa wadhamini watoto wadogo. Ningewaomba kwa dakika 2 au 3 wajaribu kuongea maneno mawili. Asante.
Michezo, amani. Kwa namna ya kipekee sana nichukue fursa hii kushukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai anayoendelea kutujalia, lakini pia nisiwe mchoyo wa shukrani. Nishukuru serikali ya Tanzania kwa ulinzi wao ambao wanaendelea kutulinda. Hivyo hivyo kwa namna kipekee nishukuru shirikisho la mpira wa miguu hapa kambini Nyarugusu kwa kushirikiana nasi kama wadhamini wa ligi. Vile vile nishukuru bodi ya michezo na wadau wote wa soka kambini Nyarugusu. Pale palipokuwepo na mapungufu, kwa namna kipekee tuombe mtusamee, maana sisi ni binadamu sio wakamilifu. Kwa hiyo tunashukuru wote ambao wamesapotiana na sisi kwa ajili ya kuhitimisha shughuli yetu hii ya michezo. Michezo, amani, asante sana.
Michezo, amani. Ya kwanza, kabla ya yote, acha nitoe shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku kama ya leo. Japokuwa haikuwa rahisi, lakini nafikiri leo ndio imetokea. Ni siku yetu ya mwisho, tumekuja kutamatisha michuano yetu hii ya watoto wadogo championship. La pili, acha nitoe shukrani zangu za dhati kwa shirikisho nzima ikiongozwa na kiongozi Abe Mayele Kinwa. Pia vile vile acha nitoe shukrani zangu za mwisho kwa timu zote zilizojitolea kushiriki michuano yetu hii. Nitawaombeni kitu kimoja, endapo tena mtakaposikia watoto wadogo tunakuja kuandaa ligi, mjaribu kuwa na moyo kama huu, mje nyote tushiriki ili tuweze kuboresha na kuburudisha jamii yetu ya wakimbizi hapa kambini Nyarugusu. Pia mwisho, acha nishukuru wadhamini wetu ambao wametusababisha sisi hadi kufika siku kama ya leo, wakiongozwa na mwenyekiti wetu mkuu ambaye yuko Marekani anaitwa Sele Bobo au Double S, wakishirikiana na katibu wake Kilaweni au Yankila, wakiongozwa na mwanamemba mwingine ambaye anaitwa Jibril pamoja na Mwamposa. Jamani, kwa hayo nafikiri sina mengi. Asante.
Okay, mwanamwali sasa tunasubiri tumwone. Kaletwa na mabibi kweli kweli, warembo wamenyoka kama wanatumia rula hivi timu. Ngoja tuone, hawapo mbali sana, wanasubiri ruksa tu, wakimwagia mwali maua yale amazing. Nyuma yao kukiwa kuna bango kubwa sana la watoto wadogo, watoto wa madalazi, wazee wa pepa, wazee wa bushkush, wazee wa mane, wazee wa mpunga, wazee wa hela, wazee wa mbongo. Yote ni majina ya fuweza. Haya, wanaingia sasa warembo hao wakileta mwanamwali ambaye anagombaniwa. Mengi alizungumzwa sana, ngoja tuone hali itakuwaje. Wenyewe wanaingia kwa madaa, wanapendeza kweli kweli, sketi zao amazing, buti zao zile nyeupe ni hatari kweli kweli. Wao wanaingia freshi, kombe hilo sio lapa, limekuja wapi? Dar es Salaam au? Haya,
Wengine wote karibu
hao wenyewe hapo wanaingia, wanagawa maua yale, bango lenyewe lipo nyuma, anatembea vizuri kama anaotoa huduma ya kwanza. Wanaitwa watu wa Msalaba Mwekundu. Waga wanatembea step by step. Tena wenyewe ndivyo walivyoingia
Jose, mbona hangaika sana?
wakivalia Air Force, kupendeza kweli kweli.
Na watoto wadogo baki yao kule ndo wanakuja. Leo ni hatari kweli kweli. Mapisi namba 8 ambao wanakuja. Naulizwa tutajenga. Haya bwana. Haya. Watoto wadogo 2025 2026 wanaingia na wao.
Lakini amekaa kusema ukweli.
Ni hatari. Mwanamwali huyo analetwa, napandishwa juu. Uhakika sema mwanamwali mwenyewe ndio huyo, sio copyright. Nafikisha kwa mwenyekiti wa kambi, anaonyesha umati wa watu ambao umekusanyika hapa kwenye Service Sport, na anajaribu kuonyesha watu wote waweze kutazama kombe hili hapa, analinyosha. Haya, amelirudisha tena kwa mrembo na kwenda kuliweka mezani pale ili kila mtu aweze kuliona. Haya, Bito na wenyewe wanawasili. Mazoea na tabu, vuta kamba. Haya, warembo ndo hao wanaingia, rangi yao nzuri sana, amazing. Ni hatari kweli kweli. Haya, R1 na wenyewe wao wanaandika R1 Sports, mabingwa mabingwa.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.